Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hujambo na karibu msikilizaji. Hii ni makala ya Haba na Haba inayoletwa kwako na idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala hii inaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Mimi ni Margaret Richard, niko hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu.
Na leo hii Haba na Haba inaangalia ugonjwa wa mtoto wa jicho unaotajwa kuchangia asilimia 50 ya sababu za upofu nchini Tanzania. Na katika kuwapa nafasi zaidi washirika wetu, leo makala ya Haba na Haba inaletwa kwako na Esther Hayuma na Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Mwaka 2003 Tanzania iliungana na mataifa mengine duniani kote kwa kusaini makubaliano na Shirika la Afya Duniani WHO ya kuhakikisha ifikapo mwaka 2020 inatokomeza visababishi vyote vya upofu vinavyoweza kuzuilika.
Tukiwa miaka 3 kabla ya muda wa mwisho, tunajiuliza hali ikoje?
Hili tatizo ni kubwa, sio kwa Tanzania tu, ni kubwa katika nchi nyingi zinazoendelea. Kwa uhakika, sababu ya kwanza inayosababisha upofu unaozuilika ni mtoto wa jicho.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, inakadiriwa kuwa Watanzania wapatao 287,000 wamepoteza uoni kutokana na mtoto wa jicho. Lakini yawezekana tunajiuliza, mtoto wa jicho ni nini?
Na lensi ya jicho huwa ni angavu. Inapopata ukungu kwa sababu moja au nyingine, ndio tunaweza tukasema kwamba ni mtoto wa jicho au cataract kwa Kiingereza.
Hali hii ya ugonjwa wa mtoto wa jicho miongoni mwa jamii ndiyo inatupa sababu ya kujadili nawe hoja hii. Je, jamii inashiriki vya kutosha katika kukabili ugonjwa wa mtoto wa jicho? Kumbuka, makala hii inakupa nafasi ya kushiriki kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0785236938 katika akaunti yetu ya Facebook ambayo ni BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter utatupata kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Kulingana na makadirio na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, 1% pekee ambayo ni sawa na watu 573,000 ya Watanzania wote hawaoni kabisa. Aidha, kwa ujumla watu wote wenye matatizo ya kuona kwa viwango mbalimbali hapa nchini wanakadiriwa kuwa ni mara tatu ya watu wasioona ambao ni takriban watu 1,730,000.
Miongoni mwa matatizo makubwa yanayosababisha upofu unaoweza kuzuilika hapa nchini na duniani ni tatizo la mtoto wa jicho, yani cataract.
Pengine mtoto wa jicho ni adui aliye miongoni mwetu ambaye hatumfahamu, Esther. Na kupata ufahamu juu ya uelewa wa jamii kuhusu mtoto wa jicho, tusikilize baadhi ya wananchi wakitoa mitazamo yao juu ya ugonjwa huu.
Mi ugonjwa wa mtoto wa jicho naoelewa ni ule ambao unakuja kushambulia ule mtoto wa jicho. Sisi kwa kilugha chetu tunasema akazuruje.
Naitwa Vitalis Venance, nakaa kijiji cha Ruganzo, wilaya ya Ngara. Labda jicho kuwa na ukungu au kuingia alama ambayo inafanana na harage au kama hindi.
Mimi naitwa Faustini Kaimo kutoka Mbulu nani. Mtoto wa jicho ni jicho ndani ya ni jicho ndani ya jicho. Ugonjwa wa jicho ni kuchoka kwa lenzi.
Kwamba mtoto wa jicho, wakati mwingine mtu huwaga haoni mbali, au wakati mwingine unaona ukungu.
Nigeukie kwako Esther.
Naam.
Wewe unaelewa nini hasa juu ya mtoto wa jicho?
Faraja?
Naam.
Nafikiri ni kijicho kidogo ndani ya jicho.
Pengine nawe msikilizaji umejibu unavyojua wewe. Sasa tupanue mjadala wetu kwa kusikia mahojiano ya mwanahabari wetu Ezra John kama alivyozungumza na Daktari William Makupa toka hospitali ya rufaa ya KCMC Moshi Kilimanjaro. Nini hasa maana ya mtoto wa jicho?
Ugonjwa wa mtoto wa jicho ambao kwa Kiingereza unajulikana kama cataract ni ukungu wa lensi ya jicho. Lensi ya jicho huwa ni angavu kama kioo kilichoko dirishani kinapitisha mwanga na ukiangalia unaona nje. Inapopata ukungu kwa sababu moja au nyingine, ndio tunaweza tukasema kwamba ni mtoto wa jicho.
Ugonjwa huu unasababishwa na nini?
Sababu zake ni nyingi. Kwa watu wazima hasa wazee wenye miaka 60, 70 na kuendelea, umri wenyewe unasababisha huo ukungu wa lensi ya jicho. Lakini vile vile jicho likiumia, unaweza kupata ukungu wa lensi ya jicho. Mtu akiwa na ugonjwa wa kisukari, kuna dawa ambazo mtu akiwa anatumia kila siku, jamii ya prednisolone, unaweza kupata ukungu wa lensi ya jicho. Na kwa watoto mara nyingi ni kutokana na mama kuugua wakati akiwa mjamzito.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hapo.
Baadaye utamsikia tena Dr. William Makupa wa hospitali ya rufaa ya KCMC akieleza namna ambavyo matibabu ya mtoto wa jicho yanavyofanyika.
Na sasa hebu tupate kisa kutoka Mbeya ambapo mwandishi wetu Aziza Abdalla amekutana na kijana aliyepoteza uoni wa jicho moja kutokana na tatizo la mtoto wa jicho.
Karibu.
Asante. Habari?
Salama.
Namuulizia Ombeni.
Umefika ndo hapa, karibu.
Asante. Ombeni, ulianza kuona dalili gani za awali?
Kuna mtoto mmoja hivi ambaye alikuwa ni rafiki yangu, aliweza kunirushia kijiti katika jicho langu. Zikapita kama siku mbili mbele, nikaa nimeamka asubuhi nikakuta jicho limevimba, limevimba huku linawasha.
Ulifahamu vipi kuwa una ugonjwa wa mtoto wa jicho?
Kutokana tu na watu jinsi walivyokuwa wanazungumzia na jinsi walivyokuwa wakiniona.
Walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wanasema kwamba na mtoto wa jicho.
Nazungumza na Amani Leonard ambaye ni kaka yake na Ombeni ili kujua hapo awali alikuwaje.
Ilikuwa ni siku ya Ijumaa alifika nyumbani, alikuwa ametoka kwenye michezo, lakini si hatukujua tatizo lake limeanzeje. Ndipo muda wa kulala ulipofika, alipolala, kesho asubuhi ndo tukaja kugundua kwamba ana tatizo baada ya kuamka analalamika jicho linamuuma. Lakini kumwangalia angalia, tulichukulia tatizo kama ni kitu cha kawaida. Tulikuwa hatujajua kama ni tatizo kubwa linamuwasha. Hospitali tulienda, lakini kwa sisi uwezo wetu ni wa chini.
Hebu tuambie sasa hivi sasa kwa Ombeni anapata ugumu gani katika maisha yake baada ya kupata upofu?
Kwanza kumbuka huyu kwamba hajazaliwa na hilo tatizo, na tatizo lilitokea alivyozaliwa alikuwa ni mzima kabisa. Chengine ni sio tu watu kumshangaa, hata yeye mwenyewe akijiangalia anajiona tofauti, na nahisi sana lawama nyingi sana anatupa sisi kwa sababu tulishindwa kumtibu akiwa mdogo.
Narudi kwa Ombeni. Nini ambacho pengine ungefanya kama leo hii ungepata dalili za ugonjwa huu?
Ningeweza kuwahi hospitali na kuweza kupata matibabu.
Unafikiri ambao wanakutana na dalili za ugonjwa huu wanapaswa wafanye nini?
Waweze kutibiwa haraka sana.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Kumbuka msikilizaji, unaendelea kusikiliza makala ya Haba na Haba kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na leo tukiangazia tatizo la mtoto wa jicho nchini Tanzania. Nawe unayo nafasi ya kushiriki katika makala haya kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenda namba 0785236938. Katika akaunti yetu ya Facebook BBC Haba na Haba, Instagram na Twitter utatupata kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa Dr. William Makupa kuwa ugonjwa wa mtoto wa jicho unatibika endapo tu mgonjwa atawahi kwenye matibabu. Tupate mfano halisi kutoka visiwani Zanzibar, ambako huko mwandishi wetu Winifrida Mayao ametuandalia taarifa hii.
Nipo katika kitengo cha macho cha hospitali kuu ya Mnazi Mmoja katika eneo la Mikunguni, Unguja, Zanzibar, ambapo matibabu yote ya macho yanafanyika hapa. Huduma zinaendelea.
Wewe umekuja ukaniambia kwamba mgonjwa hajamaliza vipimo.
Katika foleni ya kumwona daktari na kutana na Bi Mwanaisha Ali Omar mwenye umri wa miaka 70, mmoja wa wagonjwa aliyefanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho miezi miwili iliyopita, na leo yuko hapa kwa ajili ya uchunguzi tu wa afya yake ya macho, ingawa amepona kabisa. Lakini kwanza nimetaka kufahamu ni dalili zipi za mtoto wa jicho aliziona akaenda hospitali.
Nilikuwa nikiona kama kiza cha macho, nilikuwa sioni, halafu kinanijia kizunguzungu kama hivyo, tafute pahali nikae kitako kwanza. Baada ya kufanya operation, sasa hivi nashukuru Mungu si haba.
Upasuaji ulichukua muda gani?
Ulichukua muda mdogo tu, sikukaa sana.
Na ulijisikiaje wakati unaambiwa sasa unakwenda kufanyiwa upasuaji?
Sikujisikia chochote, niliona kama mambo ya kawaida tu yani.
Lakini sasa hivi hali yako ikoje baada ya upasuaji?
Hali yangu nzuri tu.
Hukupata woga kidogo ulipoambiwa sasa mama unakwenda kwenye upasuaji?
Sikupata oga. Muda mdogo tu nilipata afadhali sana, wala sikuumwa sana.
Unawaambia nini watu ambao pengine wana hofu wakiambiwa na mtoto wa jicho na inabidi afanyiwe upasuaji?
Wasiwe na hofu, waje wafanyiwe.
Mohamed Selima ni mtoto wa Bi Mwanaisha. Yeye ameshiriki kwa karibu kumuuguza mama yake na anaanza kunieleza hali ilivyokuwa kabla ya matibabu.
Kwanza tulishtuka kwanza, lakini kutokana na hali mwenyewe akasema, mi wakati sioni bwana, kwa vyovyote nataka nikafanya operation.
Wewe ulishtuka nini?
Kwa sababu operation ndio operation, tusifichane. Jicho, mama aenda operation, inawezekana akawa haoni tena.
Lakini sasa unakutana na madaktari wanakuambia hili ni jambo la kawaida tu, anafanya operation siku mbili tatu tu anaona vile vile. Nashukuru kweli anaona vizuri tu. Amepona.
Lakini gharama za matibabu zikoje?
Operation tumefanya bure, lakini ndo dawa tu, gharama za dawa ndo tunafanya sisi wenyewe.
Mlipata ugumu gani kumuuguza mama?
Kwanza alikuwa kaandikwa shindano, alikuwa anachoma saa 12 asubuhi, alafu anachoma na saa 12 jioni. Lakini changamoto zinakuwa zinatokezea, unaweza ukaenda huko hospitali ukakuta kwamba watu wako wengi, hata ukiomba unamkuta mtu anasema bana, mimi nipo zamani hivi na hivi, kuona kwa muda unakuwa unapotea.
Aendelee kutumia dawa yake ile ilikuwa kila baada ya saa 1 ile kutwa mara 4 na itaika usiku usiku, sawa?
Sasa ni katika chumba cha daktari dhamana wa huduma za macho Zanzibar, Dr. Slim Mohamed Mgeni akiwa anaendelea na kutoa huduma kwa wagonjwa. Hata hivyo, nimemuuliza wanapokea wagonjwa wakiwa katika hali gani?
Wapo wagonjwa wanakuja akawa haoni macho yote mawili, unakuwa ni upofu hasa, au tunaweza tukapata mgonjwa akaja jicho moja limekuwa halioni, lakini jicho moja linakuwa linaona. Na njia nyingine ya tatu, tunawapokea wagonjwa ambao waliokuwa uoni wao umekuwa wa chini zaidi. Kwa hiyo kama uoni unakuwa uko chini zaidi, tunakuwa tunawafanyia operation, na kwa sababu mtoto wa jicho ni maradhi ambayo akikupata inatibika, akifanya operation akawa mtu wanaona kama zamani.
Na upasuaji wa mtoto wa jicho unachukua muda gani?
Tunachukua kuanzia dakika 25 mpaka dakika 30 kwa mgonjwa kwa kutumia phacoemulsification method, operation za kisasa, na ile method nyingine ya kupasua sehemu ndogo na kutoa mtoto tunachukua kama dakika 45 mpaka 35.
Kutokana na takwimu, madaktari wa magonjwa ya macho inatajwa kwamba ni wachache sana. Hali hii hapa ikoje?
Well, WHO kwa data zao wanasema kwamba daktari bingwa mmoja wa macho anatakiwa hudumikia watu karibu 500,000 kwa mwaka, na ile lengo limevukwa kwa sababu kwa Zanzibar tuna madaktari bingwa watatu, kuna madaktari wasaidizi bingwa wapo, na kuna wataalamu ambao wengine walikwenda kupata kozi mbalimbali madaktari, ambapo walirudi katika kusaidia wimbi la kuondoa haya magonjwa ya watoto wa macho.
Kwa mujibu wa kitengo cha macho, jumla ya wagonjwa wa mtoto wa jicho 1480 wamefanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho Zanzibar katika kipindi cha Juni 2016 hadi Juni 2017.
Taarifa ya mwandishi wetu Winifrida Mayao kutoka Zanzibar inatupa matumaini kuwa tatizo hili linatibika. Lakini Esther, vipi uwezo wa hospitali zetu hapa nchini hususan katika kuhudumia wagonjwa wanaobainika kuwa na mtoto wa jicho?
Ni kweli Faraja, hili ni swali la msingi, na ili kupata majibu hayo turejee tena kwa daktari wa macho William Makupa kutoka hospitali ya KCMC Moshi Kilimanjaro, aliyefanya mahojiano na mwanahabari wetu Ezra John.
Kwa mwaka takriban wagonjwa 3,000 mpaka 3,600. Kati ya hao 2,000 wanaishia kufanyiwa operation. Mwaka jana tulifanya operation 2,050 hapa hospitalini, na pia kule Karatu na Lushoto tulifanya jumla operation 300.
Vifaa tiba na dawa vinakidhi mahitaji ya wagonjwa?
Kwa kweli dawa zipo. Changamoto labda ambayo tumekuwa nayo siku za karibuni ni kupata zile lensi za kioo za kuweka kwenye jicho.
Taasisi mbalimbali zinaendelea na jitihada katika kukabili swala la mtoto wa jicho, kama ambavyo mwandishi wetu Mary Goret Richard amezungumza na mgonjwa aliyefanyiwa upasuaji wa mtoto wa jicho katika taasisi ya CCBRT na hatimaye kupona kabisa.
Mimi naitwa Augusta Mzirai, natoka wilaya Ngorongoro, mkoa wa Arusha. Nilikuja hapa mwaka 2013 nikiwa na tatizo la ugonjwa wa mtoto wa jicho, na nilikuwa nafanya kuandika kunini. Sasa miwani kawa natumia miwani, lakini ile miwani nikaona mbona sasa sioni tena siwezi kusoma. Ndio nikaja hapa ule mwaka 2013. Bahati nzuri nikaonana na madaktari wakanipa ushauri, nikaja kufanyiwa hiyo operation.
Wewe unaonekana kabisa hauogopi. Una miaka mingapi mama?
Mimi na miaka 65, na leo pia nimetoka jana kufanyiwa jicho la pili. Tena nikasisitizwa na mwanangu, unarudi tena? Nikamwambia sasa kama nina matatizo na ile la kwanza limeshaona, sasa hili kwa nini lisione tena? Na sasa hivi linaona vizuri tena, naweza kusoma vizuri tena bila hata miwani.
Hongera sana.
Amen.
Unadhani usingewahi hospitali hali ingekuwaje sasa hivi kwa upande wako?
Nisingewahi kwa kweli, naona nilikuwa sioni, kwa sababu kwenye jua sioni kabisa. Hata ikifika giza nilikuwa naweza nikaona, yani giza, yani huoni kitu mbele yako. Sasa baada ya kufanyiwa hivyo, kwa kweli namshukuru Mungu nimepona.
Vipi kuhusu gharama, hazikukusumbua?
Gharama hazikusumbua kwa sababu mi naona nina bima ya afya, lakini pamoja kwa, hata kama kwa watu wasiokuwa na bima ya afya nadhani itawasaidia tu kwa sababu gharama sio ghali sana.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Esther, mgonjwa huyu tunaelezwa kwamba ametembea zaidi ya kilomita 800 kutoka Ngorongoro mkoani Arusha hadi CCBRT jijini Dar es Salaam. Hii inakupa picha gani hasa?
Faraja, hii inanipa picha nyingi. Kwanza kabisa, nagundua kuwa kuna uhaba wa huduma za macho, lakini pia suala la ukosefu wa taarifa juu ya wapi huduma zinapatikana.
Ni kweli. Na sasa hebu tuangalie kuhusu gharama za upasuaji wa mtoto wa jicho. Je, mwananchi wa kawaida anaweza kuzimudu?
Dr. Hangali ni mratibu wa kitengo cha macho katika hospitali ya mji wa Mbulu. Yeye anaeleza gharama za upasuaji zikoje katika hospitali hiyo.
Ni kuambie tu gharama zimekaa kwa hapa kwetu. Tungekuwa tunafanya kwa bima, mtu ana bima, bima inatulipa shilingi 110,000. Kwa sababu ni huduma hii hatuna vifaa, kwa hiyo hatuzitoi wenyewe. Wanapokuja watu wa Haydom wanachangia 90,000 hela ya Kitanzania. Lakini akiwa Haydom kabisa, ambapo ni hospitali ya rufaa kwetu, analipa kwa bima ni 300,000, lakini katika hela ya kawaida analipa hiyo 90,000. Kwa mfano tunaposema bima sisi tunachangiwa na huduma hizi kwa bima tunatoa kwa 110,000 kwa mfano, hata operation. Lakini Haydom operation hiyo hiyo ni 300,000. Daktari wa hapa tunaye daktari, ndio. Mimi ni daktari, ninafanya huduma ya upasuaji wa mtoto wa jicho, lakini tatizo mashine za kufanya huduma hizo hakuna. Tungekuwa na hizo mashine tungesema labda kama si bure basi wangechangia kidogo zaidi ya hapo.
Tunamrejesha tena mwanahabari wetu Merigoreti Richard. Mara hii anazungumza na daktari bingwa wa macho Cyprian Tomoka toka CCBRT kuona mchango wao kama taasisi binafsi katika swala hili.
Huduma hii ya macho ya mtoto wa jicho tumeifanya kwa muda mrefu nao takriban miaka 10 tunafanya upasuaji wa mtoto wa jicho, na kuna wagonjwa wengi tu wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ambao wamefaidika au wamepata kusaidika na hiyo huduma ya upasuaji mtoto wa jicho iliyofanywa na CCBRT. Wagonjwa wengi wanatoka mikoani wanakuja, wengine wanakuwa pamoja na kwamba walikuwa wameambiwa waende hospitali nyingine, lakini wanaishia kusema inaenda CCBRT.
Kwa CCBRT mnafanyaje kuwafikia wagonjwa wengi ambao wako vijijini? Umesema kwa sababu unawapata watu wazima na wengi ambao hawako vijijini wanasikiliza sasa hivi hawana uwezo wa kufika hospitali, mnafanya nini kuwafikia?
Tumeliona hilo tatizo. Mwanzoni CCBRT ilianza kwa kuwa na tunaita outreaches au huduma tembezi kwa Kiswahili, eh? Tulikuwa tunatoka hapa tunaenda katika mikoa jirani, tunawafuata, tunawaleta hapa CCBRT, na itakumbukwa kwamba hapo nyuma CCBRT ilikuwa ni taasisi ambayo ilikuwa inategemea misaada sana kutoka nje ya nchi. Tulikuwa na watu wengi wanatusaidia, lakini mabadiliko ya uchumi wa nchi na uchumi wa kimataifa umepunguza kiwango cha misaada, na hapo hizo huduma za huduma tembezi outreach tukazisimamisha kidogo. Lakini mpango tulionao mwaka huu mpaka hivi tunavyoongea na wewe tumeshaanza tayari. Tuna timu yetu iko hospitali moja ya Rugala Hospital iko Malinyi huko Morogoro, ambayo imeenda tangu weekend iliyopita, na kwa wiki nzima hii tunafanya tunapima macho hapo Rugala hospitali ya Lutheran, tunapima macho na tunafanya upasuaji wa mtoto wa jicho. Kuna timu yetu iko pale. Kwa tumeshaanza kufanya outreaches, hizo huduma tembezi, japokuwa sasa pengine inawezekana isiwe mikoa yote tutakapofika.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, tumesikia hoja mbalimbali kutoka kwa wadau kuhusu tatizo la mtoto wa jicho.
Ni kweli Faraja, na sasa tupate fursa kusikia kutoka serikalini, ambapo mwandishi wetu Victor Makwawa aliyopo Dodoma amezungumza na naibu waziri mwenye dhamana na afya nchini Tanzania, Dr. Faustine Ndugulile, na kutolea ufafanuzi hoja mbalimbali.
Mtoto wa jicho unachangia karibia asilimia 65 ya watu wenye ulemavu wa kutoona na zaidi ya asilimia 75 ya wagonjwa ambao wana upungufu wa kutoona. Kwa hiyo hili tatizo lazima tukiri lipo. Labda nianze kwa kusema kwamba tumekuwa tunaendelea kutoa elimu kwa jamii na tumekuwa tunatumia maadhimisho ya siku ya afya ya macho duniani kila mwezi Oktoba kutoa elimu ya jamii kuhusiana na kwanza watu wajue, watambue dalili za ugonjwa wenyewe, lakini la pili la kuhakikisha kwamba wanapoona kwamba kuona kwao kunazidi kuwa hafifu au hawawezi wakaona vizuri, basi waweze kufika katika vituo vyetu vya afya na kupata Huduma. Tumejaribu sana kuboresha huduma na kurahisisha huduma hizi ziweze kupatikana kwa wananchi, lakini tumeendelea kuimarisha uwezo wa hospitali zetu za kanda kuweza kutoa hizi huduma. Kwa sasa hivi, kwa sababu ya changamoto ya watumishi, mara nyingi huduma hizi za kibingwa zimepatikana katika hospitali kubwa tu zile za kanda na zile za kidini ambazo ndo kwa sasa zinatoa hizo.
Lakini takwimu zinaonyesha kwamba kuna uhaba wa madaktari wa macho. Serikali inafanya nini katika kukabiliana na hali hii?
Ni lazima nikiri kweli tuna changamoto kubwa sana ya madaktari wa macho. Sasa kwa takwimu tulizokuwa nazo hapa nchini tuna madaktari 67 wa macho nchi nzima, katika nchi ya watu milioni 50, lakini 55 ndio wako active kwenye service sasa hivi wanafanya kazi. Lakini ukiangalia sasa katika uwiano wao wale ambao wako 55 utakuta kwamba walio wengi wako katika hizo hospitali kubwa za rufaa. Kwa hiyo hii ukiangalia takwimu kwa kweli bado ni ndogo sana. Sasa jitihada gani ambazo tumeweza kuzichukua? Kwa hiyo tumeangalia sasa tuongeze sasa udaili katika masuala zima ya madaktari wa macho. Kabla ya mwaka 2010 tulikuwa tunadaili wanafunzi watano tu kwa madaktari wa macho, lakini sasa hivi mpaka mwaka jana tulikuwa na madaktari, tunapokea madaktari kama 16. Kwa hiyo mikakati yetu sasa ni kujaribu kuangalia hii rasilimali chache iliyokuwepo, tunaboreshaje mifumo ya kuhakikisha kwamba wale wagonjwa, aidha madaktari wetu kwenda kufanya kampu katika mikoa ile husika, ama kuweka utaratibu wa wale wagonjwa kuletwa katika mahali ambapo wa upasuaji unaweza kufanya katika kanda zetu maalum.
Sasa kwa watu ambao wako wilayani nao wategemee nini? Kuwa na camps au kutafutiwa madaktari bingwa katika maeneo yao?
Wale madaktari wachache tunajaribu kuangalia njia gani ni bora zaidi ya kuweza kuwafikia wananchi wakati tunajenga huo uwezo ambao naamini kabisa utachukua muda mrefu kidogo.
Ni maelezo ya naibu waziri wa afya, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustine Ndugulile akiongea na mwandishi wetu Victor Makwawa kutoka huko Dodoma.
Na sasa msikilizaji, ni mwalike Vivian Piuza atupitishe kwenye ujumbe mfupi wa maandishi ambao umetutumia kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii.
Ujumbe wa kwanza kabisa msikilizaji ni kutoka kwa Arnold Shirima. Yeye anasema tatizo wengi wanakimbilia dawa za kienyeji wanapohisi tatizo. Anapatikana pale Morogoro. Lakini Masanja Kona Nne wa Geita, Tanzania, yeye anasema ndio zinafanikiwa kwa asilimia 45, hasa kama mzazi akimpeleka mtoto kituo cha afya itapendeza zaidi. Ujumbe mwingine ni kutoka kwake Boniface Baraka kutoka Kawe, Dar es Salaam, anasema ndio zinafanyika, tatizo liko kwa wazazi kutokana na mwamko wao ama mwamko wao wa kuwapeleka watoto wao katika uchunguzi wa kina.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante Esther Hayuma na Faraja Samo kutoka redio wa shirika wetu kwa kutuletea makala ya Haba na Haba kwa siku ya leo, na natumai kabisa msikilizaji kwamba umeweza kujifunza mengi kwa kipindi cha leo, lakini wiki ijayo pia tutakuwa na washirika wetu wengine.
Msikilizaji akae tayari kabisa. Kwa niaba ya wote, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Margaret Richard, nilikuwa hapa na Yusufu Mazimu. Tukutakie wiki njema yenye mafanikio. Kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.